Hata na mimi hapa nimejifunza kitu Maalim Sabri kutokana na hizo situation ambazo za malezi ndo mpango mzima, kwa sababu kizazi ndo kila kitu kama unavyosema.
Mm.
Kizazi, kwa sababu ni generation ambayo inakuja kukipokea kile ambacho wewe umekiacha, kile ambacho wewe umekitunza, kile ambacho wewe umewafundisha watoto ambao jinsi ya misingi ambayo dini zetu pamoja na society zetu zinavyotaka kuishi na sehemu ambayo wewe mwenyewe pale umepangia uishi rest of your life. Sa, na turudi nyuma.
Mm.
Umezungumzia kwenye community ambapo maswali yako ya historia yako inakuja kwenye society ambayo sisi ni muhimu sana sana Maalim Sabri kuwa tunakaa na kuweza kushirikiana na watu ambao mbalimbali kwa mfumo huu wa kuelimishana kwa njia moja au nyingine, kama unavyosema kwamba sasa hivi elimu imekuwa nyepesi sana, sio kama zamani.
Mm. Ndio.
Unaona, kwa sababu tulikuwa tunatumia tepu. Nakumbuka tepu, mnakumbuka kipindi kile tepu, unakumbuka tepu gani kwanza?
Yeah.
Ilikuwa radio tepu gani na mara kasi sijui nini zile radio.
Ah, Panasonic sijui sijui baki, lakini zamani sana, zamani sana.
Alafu nakumbuka kwamba ikikatika lazima ukatafute solo tape uiunge ili kupata kusave watoto kusikiliza.
Inakuwa shida mpaka atafute fundi, inakuwa chuo chote kinaathirika. Ilikuwa ni hali ngumu sana, lakini tulihifadhi. Inaonyesha kwamba ikiwa ni katika mazingira mazito watoto wanahifadhi.
Okay.
Je, ikiwa mazingira ambayo yana technology kila kitu itakuwaje? Na wanaweza kuhifadhi kwa
Nafikiri imekuwa nyepesi hata mpaka sasa hivi tumekuwa sisi wenyewe tunaweza kujiandishi wenyewe, tunaweza tukafanya interview, tukaweza tukatengeneza content ambazo zamani zilikuwa mpaka
Usafiri.
usafiri, au zamani ilikuwa technology mpaka uende studio, unajua TVZ kule ukarekodiwe kipindi kitoke baada ya wiki nzima tena kwenye television, ilikuwa simu hamna.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo nashukuru sana Maalim Sabri mpaka ukatufikisha hapa sehemu. Nafikiri watu watakao tusikiliza watakufahamu zaidi Sabri, Maalim Sabri ni nani. Tuje katika jumuiya. Kwa nini kwenye jumuiya zetu especially kwa sisi ambao tumeingia kwenye boxes, ambao tumetoka nchi nyingine tumeingia nchi nyingine, tunakuwa wagumu sana watu kushiriki ndani ya jumuiya, yani kwa sababu unajua katika mambo ambayo nimechunguza Sabri Maalim, ni kitu ambacho unaweza ukawa na everything, kila kitu, equipment, whatever, lakini ni ngumu sana kupata watu kushirikiana nawe. Hii katika wewe ni mtaalamu ambao wa mambo ya jumuiya ambao umejoin na jumuiya mbalimbali ambazo zina watu tofauti, unaona, kwa sababu kama umetumia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema lazima mkatafute elimu japo China, yani unajichanganya na watu tofauti tofauti.
Ndio. Tofauti.
Hii ni nini inakuwa ni ugumu gani yani mpaka tunaambiwa jamani lazima tujiunge na jumuiya, hapa ndipo masaidia hapa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu watu kujiunga na jumuiya.
Nafikiri matatizo yako pande zote mbili, ugumu kwa pande mbili. Ugumu wa namna ya kwanza ni kwamba hawa wanajumuiya wetu Bwana Bu hawaoni product, hawaoni faida zipatikanazo kutoka katika hizi jumuiya zetu. Hilo pia ni tatizo, kwa sababu tuna baadhi ya jumuiya ambazo ziko very autocratic, Waingereza anaita kwamba mtu kazaliwa Mwera au kazaliwa Mombasa, kazaliwa Kampala, kazaliwa Zanzibar, kazaliwa Dar es Salaam, anataka kuongoza jumuiya iliyokuweko Los Angeles kana kwamba yeye yupo Dar es Salaam. Kwa hivyo viongozi wenyewe kwanza wana matatizo kwamba the way we rule, the way we operate our communities, it is very outdated. Maana kwanza tunaendesha jumuiya zetu katika misingi ambayo imepitwa na wakati. Hilo linapelekea kwamba wale wanajumuiya hawataki kujiunga na kufanya kazi na sisi kwa sababu wanaona hakuna faida. Mimi nenda nikajiunga pale, cha msingi zaidi wataniambia nichangie tu, wanataka pesa zangu hawa. Fahamu? Hilo ni tofauti.
Tutakwenda hapo.
Hilo ni tofauti na experience yangu mimi niliyoiona katika jumuiya nyingine za Wagambia, za Wasomali, za Wahindi, wa Bangladeshi na wengi wengineo. Wale zile jumuiya zao Bwana Buni kama serikali. Nikufahamishe vizuri, jumuiya zao zinakuwa ni kama serikali ndogo. Muhindi akiingia hapa Mpakistani anaonyeshwa njia zote, wale viongozi walipojikita yani, alafu wana insafu manake hawana ule uchoyo ule umimi kwamba asipate huyu mpya, huyu kaja, mimi nimekaa Amerika hapa miaka 20, bwana huyu kwanza mwache asafe kama vile nilivyoanza mimi. Nilivyoanza mimi nilisafa, mwache na huyu asafe. Wao wako wazi, zile jumuiya zao ni kama serikali ndogo manake, kama ni serikali za mtaa.
Kwa hivyo mtu akija anaambiwa, sikiliza bwana, wewe umekuja mpya, system ya maisha yako hivi hivi na hivi, na hapa tunaweza tukakusaidia hata mkopo uanzishe biashara.
Ndio.
Cha msingi hapa ufanye fanye, utafute uraia, na hata kutafuta huo uraia pia anasaidiwa vipi au upate vipi. Sasa nikuulize swala bwana Abu, mtu kama huyo ambaye ashaona faida na umuhimu mkubwa wa ile jumuiya, kweli huyu mtu anaweza akaibeza akaipa mgongo? Ukimwambia aje, tuna mchango tutakusaidia Pakistani, kuna bonde kule tutaka kuna sehemu inataka maji yafikishwe, kweli huyu atakuwa vigumu kutoa paundi 1000, 2000, 3000?
Naam.
Kwa sababu gani? Siku zote bana, Waarabu wanasema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo hizi zimeumbwa kuwapenda wale watu wanaowafanyia watu wema.
Mashallah.
Abu, mimi ukiwa hunifanyii wema siwezi kukupenda. That is a natural process. Unafahamu? Ukiniheshimu kama hivi nakuheshimu, tunazungumza, inapelekea ni watu wapendane, waheshimiane. Lakini binadamu ikiwa humfanyii wema kina natural na kimaumbile anakuwa kana kwamba unamkimbiza. Kwa hivyo mimi niseme sisituhumu jumuiya zetu, lakini nasema wengi katika members wetu hawaoni faida ya jumuiya zetu. Kuna wengine labda itakuwa, kuna wengine wagumu kwa maana kwamba wanajaribu kusema bwana, labda kujiunga na jumuiya zetu hizi bado tunaleta ule ukale. Of course kuna umuhimu mkubwa sisi kuwa na jumuiya, na hizi community ndio zinaleta maendeleo, kwa sababu katika jumuiya hizi, sijui kwenu Amerika hapa mnaweza mkajiorganize vile vile, mkawa mnamgombea akawa mayor of the town of the city, akawa unajua hapo katika kuingia masuala ya siasa, masuala ya kutetea haki za, kwa mfano hapa wanawake wetu hawa wako nyuma, wako nyumbani tu, ushanifahamu, haki zao nani atasimamia, ushanifahamu. Kuna mambo chungu nzima ambayo ya kufanywa, lakini sasa ili tufike huko, mimi nahisi kwamba siwezi kusema it's too late, tumechelewa, lakini niseme kwamba tuamini kwamba hapa hapa tulipofika, japokuwa tulikata miaka mingi na kwa sababu sisi tulikuja na mentality kwamba tunakuja kuchuma halafu turudi. Sasa hivi vizazi vyetu tuvi empower, manake tuviwezeshe, japo kwa sisi hatukuweza, tuviwezeshe angalau kati. Mimi nitafurahi kwa unaambia bwana Sabri, kijana wangu anagombea umea ndani ya California au ndani ya Massachusetts au jimbo lolote miongoni mwa state za America. Ushafahamu, kwa sababu umemwezesha. Mimi nitafurahi sana sana sana.
Kama yule Ima ambaye amegombania kule sijui Minnesota, sijui Detroit, ambao ni Msomali.
Ndio.
Yeah, okay.
Uingereza wako wingi, Ujerumani wako wingi, hata ukitizama sasa, ukifanya case study, hata wale, kwa sababu sisi kuja Uingereza na kwenda Amerika na nchi za Europe sio mara ya kwanza ili ni influx ya uhamiaji watu kutoka East Africa, hususan Zanzibar kwetu au Mombasa, walitoka zamani wakaenda nchi kama za Arabuni, ushafahamu? Lakini ukija ukasoma zile case study utakuta kwamba kuna mambo bado tulikuwa tuna mentality zile za kwamba nakwenda narudi, nakwenda narudi. Kwa hivyo hata ile ukikuta kwamba Wahindi wameingia hapa, Wahindi wameingia, let's say ukikuta kwamba watu weusi walikuja hapa mwanzo, the black, the Caribbeans
Jamaica nani hao, eh?
the Jamaicans kuliko Wahindi. Wahindi wamekuja sana miaka ya late 50s early 6, late 50s early 60s, miaka ya mwisho ya 60 hapa ndio wamekuja, lakini wao wana taathira kubwa, wana impact kubwa katika nchi hizi kuliko sisi. Kwa nini? Na wakati generation ya mwanzo ilikuja ilifanya kazi za kubeba maboksi, za warehouse, za kuendesha mabasi, hizi kazi tunafanya sisi, lakini wao waliweza kuwa empower, waliweza kuwawezesha na kuwa convince wale watoto wao kwamba yes, wewe mwanangu unaweza ukawa mbunge ndani ya nchi hii, wewe mwanangu unaweza ukawa, na ndio mpaka sasa hivi hapa tuna ministers ambao ni Wahindi.
Ndio, sawa sawa.
Alafu sasa sisi tutakaa pembeni tunasema kwamba wazungu wabaguzi.
Wow.
Basi ile kuku at least ubaguzi upo, at least kakuruhusu unaishi hapa, una passport, unapata haki kama yeye. Chengine kipi tena unachokitaka? Mimi nahisi kwamba tatizo la jumuiya zetu ni kwamba sisi viongozi tubadilike, tukubali mabadiliko, tushirikiane na watu wengine, na hawa raia zetu, members wetu lazima waone products, waone maendeleo yanayotokana na jumuiya zetu, itawaragibisha sana wao waje kwa wingi ili wafanye kazi na sisi kwa moyo mkunjufu.
Kwa ambao wanatusikiliza, tunaye Maalim Sabri kutoka all the way Uingereza, na mimi ni mtangazaji wenu Abu Shatri all the way from Washington DC, Maryland and Virginia. Kwa kweli nashukuru sana Maalim Sabri kwa ambaye kwa kweli anakusikiliza basi ataelewa nini ambacho wewe umekusudia kukielimisha zaidi kutokana na historia yetu.
Asante.
Kipindi chetu tunaelimisha kutokana na history yako ambayo wewe mwenyewe una history nzuri ambayo ina hit kwenye society na umejiona vipi ume struggle mpaka hapo ulipo. Najua Maalim Sabri hapa ame struggle sana, na najua struggle yako, labda ugumu wako, ule changamoto ambapo umezipata mpaka ipi ambayo maana yake huisahau Mpaka umefika hapo ulipo ukasema ah, siwezi kuisahau hii. Yani kila ile kwa mtu ambaye unamfundisha maisha ambayo amekuja, unamwambia kwamba mimi, unajua wazee zamani wanaanza, mimi nikutana hichi nikutana hichi, labda changamoto ambayo umezipata zaidi ambavyo mpaka ukafika hapo ulipo.
Mm. Mm. Ndio. Nafikiri sote Maalim Abu tulipata changamoto nyingi. Unajua ugenini pia, ugeni vile vile una changamoto zake, lakini Mtume anasema safiru taghnamu, safirini manake mtajifunza mengi.
Allahumma salli ala.
Mimi nisema nimejifunza mengi, lakini hizi zote kupitia kufanya kazi ngumu, kutojua system, hii zote mimi naona hazikunihofisha zaidi kuliko hii changamoto ya lack of support. Hapakuwa na support bwana katika jumuiya zetu. Kila mtu anaanza maisha kivyake, tunasema Kiswahili. Hatuna ile system au nidhamu ya kusupport watu wanaoingia au wanaotoka, maanake hata ile database hatuna. Unakuta kwamba jumuiya nyingine hata ukitaka kujua database kwamba je, nyinyi mna database mmejenga, mnajua mtu wa mwanzo alioingia mji huu, mna watu wangapi, mna watoto, ile sensa ile hatuna.
Ile yeah, ndio.
Sababu ile database hakuna, manake hakuna mfumo wote. Kwa hivyo sisi tunaishi tu kama baadhi
Na zile fact ambazo
tunasema kwamba bwana, kila mtu kaja kivyake atarudi kivyake. Mbona usemi huu? Sasa usemi bwana unatuharibia sana. Ndio, kila mtu kaja kivyake, lakini binadamu si wanyama. Binadamu wanapokutana sehemu lazima waunde mfumo, ndio system hiyo. Unaona?
Ndio.
Ukisoma historia ya Uingereza 1400 na kitu, kulikuwa kuna mtaala hapa alitaka kujua kila mtu ndani ya Uingereza ana ng'ombe wangapi, ana punda wangapi, ana mbuzi wangapi, 1400 nao. Sasa hivi tunazungumza 2020. Wao walikuwa na system since 14 something something huko nyuma.
Ndio.
Walitaka kujua hata kama ukimiliki mbuzi wewe, ukimiliki kipande cha ardhi lazima wakiandike na title deed uwe nayo. Sasa seuze kwamba sisi tunaishi katika 2020.
Na endelea.
Unaona, miaka 2020 utakuta kwamba bado tuna baadhi ya community zetu, jumuiya zetu, kuna wengine wanaishi labda hizi jumuiya zinamilikiwa na watu fulani, lazima awepo huyu shekhe fulani au kiongozi wa dini. Oh, viongozi wa dini wana mchango wao, lakini jumuiya ya dini tu na jumuiya ni swala ya uongozi, ashirikishwe mtu mwenye dini na aso dini, kwa sababu kila mtu ana mchango wake katika jamii, kila mtu.
Yeah, of course, of course. Ni kweli kila mtu ana mchango, kila binadamu ambaye amezaliwa kwa kweli ni mchango ambao mkubwa anaopata. Nashukuru sana Statistics, Maalim Sabri ambao umezungumzia kesi ambao statistics huku wanapiga Wamarekani wanapiga hesabu ya wazalishe kuku wangapi, at least mtu mmoja kwa siku Marekani wanakula zaidi ya kuku wawili kwa siku. Hiyo mipango tu ya kuzalisha kuku, manake ya kuuza kuku, ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kuongezea tu hapo. Kwa kweli ni kweli yale unayoongea ni kweli kweli kabisa, ambapo watu kwa kweli tunatakiwa kwa mujibu ambao maendeleo yanavyokwenda, jinsi maisha yanavyokwenda, kwa hiyo tunatakiwa tubadilike na mabadiliko yenyewe ambayo Sheikh Maalim Sabri ni nyinyi ambao mtupoongea.
Ndio.
Ndio maana nikasema nikikupata mtu kama wewe, tukipata story ambazo za watu wengine ambao tuna ni kweli, kwa sababu kila mtu Maalim Sabri ni story, kila mmoja hivi.
Tunajaribu. Na.
Mtoto anazaliwa leo akikaa ana story, unaona.
Na.
Kwa hiyo ni story ambayo naamini kwa mimi hivi hivi, kama wewe Sabri umesoma katika mambo ya dini hivi, katika msahafu, katika naweza kusema 75% ni history, ndio inaweza kawa hivyo kwamba hadithi amekuwa hivi imekuwa hivi, anavyoenda kuja hukumu kama sijakosea, si ndio?
Na. Na Qurani ina kuna story ndani yake, kuna science, kuna hukumu, kuna kanuni, kuna mambo
Lakini unaona kuna lakini imejikita sana kwenye story, nafikiri story na mambo ya science, unaona, mpaka zikaja na hadithi, mpaka tukaamba fateni hivi ndo mta kwa sababu ni history ambayo ndio maana tukasema ndo tukajikita sana katika kipindi hichi chetu cha history, na tumekupata Sheikh Maalim Sabri, tunashukuru sana kwa mtazamo.
Pia story nyingi. Very much.
Nini maoni yako kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi yani?
Well, maoni yangu mimi kwa ndugu zangu wote wanaotoka Afrika kwa ujumla, hususan East African brothers and sisters, siwezi kusema kwa Watanzania tu, kwa ndugu sisi wa Afrika sote tuliopata fursa ya kuja nchi hizi, tusiziogope hizi nchi. Hizi nchi zina fursa adhimu na wenzetu wanazitumia hizi fursa. Wenzetu wanazitumia hizi fursa katika kujinawirisha maisha yao, kuboresha maisha yao, na vile vile wanazitumia fursa ndani ya nchi hizi katika kuboresha maisha ya nchi walizotoka.
Ndio.
Bado nchi zetu tuna woga.
Bado sisi tunaotoka East Africa hususan, kwa sababu wenzetu wa West Africa, Afrika Magharibi, North Africa, mtu anakuja kutoka Egypt leo, baada ya wiki 3 4 ana permit ya kufanya business ndani ya nchi hii, ana off license, fahamu, ana duka lake. Sisi bado tuna uoga fulani kwamba lazima umekuja nchi hii uishi vile vile kikimbizi kimbizi, ki foreigner foreigner, maana yake ile kiugeni ugeni. No, tusiziogope hizi nchi na tujue kwamba hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Hatukufika hapa kwa ujanja wetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia huwa alladhi ja'ala lakum dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur.
Hello.
Yeye ndio alifanya hii ardhi kuwa ni dhalula, maana yake dhalili iwe nyonge, sisi tunatembea.
Naam.
Famshu fi manakibiha, Mungu anasema tembeeni katika pembeni zote za ardhi, nendeni America, nendeni Canada, nendeni Germany, nendeni UK. Wa kulu min rizqihi, na mule riziki zake, lakini msijisahau kwamba kwake yeye ndio mtarejea. Sasa mimi nasema kwamba hii ni fursa adhimu sana.
Nitarejea.
Kuishi Ulaya kuna changamoto zake kama tulivyozitaja, kustruggle kwanza, kuanza maisha ni kitu kigumu sana, lakini sasa tumesettle. Jamani, tuzitafute fursa, opportunities in investment, opportunities katika kuwekeza, opportunity katika masuala ya elimu, opportunity katika kuleta mabadiliko katika jamii zetu, na vile vile tusisahau the second generation. Kwa sababu gani? Ikiwa sisi tutakisahau kizazi cha pili kwa kuzembea tu kwa hofu zetu, basi kizazi cha pili, Bwana Abu, hofu yangu ni kwamba kitakuja kurithi uoga ule ule ambao sisi tuko nao, na tumeona mfano, there have been a lot of case studies.
Naam.
Ukitizama kama tunajua mfano wa Caribbeans, ndugu zetu ambao walikuja wao, kizazi cha kwanza waliogopa, walijiona wao kama, of course walikuja waliitwa kama ni watumwa, kama tunafahamu historia za ndugu zetu wale. Baadaye kizazi cha pili nao vile vile wakawa ile psychological torture, walikuwa tortured kwamba wazee wao walikuwa nobody, wakahisi kwamba now we are going to be nobody. Sisi at the end of the day, sisi wazazi wao, sisi tunatoka katika mifupa ya watu walikuwa watumwa.
Wow.
Kizazi cha tatu, nne.
Wow.
Kwa hivyo tukaja tukaona baadaye ndo kidogo tukapata angalau lawyers, tukaona freedom fighters ambao walikuja baadaye, tunafahamu katika ndugu zetu wa Caribbean na wengine, lakini tofauti na kizazi cha Wahindi, mimi nakupa ni case study ya Wahindi na wenzetu. Kizazi cha kwanza kilijiona kwamba wao walikuja kufanya kazi za nguvu, lakini waka empower, walifanya kazi kwa nguvu, wakahakikisha kwamba watoto wao wanawapeleka private schools, wanawapeleka wasome ili wa take over. Hawakutaka wao waje kufanya kazi za nguvu kama waliofanya wao.
Ndio.
Kwa hivyo hawakuwa na hofu. Sisi tusiwe na hofu na changamoto za nchi hizi, tujikubalishe hii ni kadari ya Mungu, tumefika hapa, lakini vile vile tufanye kazi kubwa sana, sio kupigana majungu tu, tuimarishe jumuiya zetu na tuandae kizazi kijacho ili kiweje kishike hatamu katika nchi hizi, na ili tupate kuwa tutoe wabunge, ma senator, ma councillors, ma mayors, ma MPs ambao wanatokamana katika damu zetu za Afrika Mashariki.
Oh, yeah.
Huo ndio wasia wangu na kwa ndugu zangu.
Maalim Sabri, lakini umebezi sana nje, hujabezi ndani. I mean nyumbani kidogo, labda kwa wale waliokuwa kwa nyumbani, kwa sababu wengi wana pengine nao wanasikiliza what is ujumbe wao, manake na wao at least kama wale hawajabahatika kuja nchi kama hizi ambazo wewe ulipo pale.
Okay, kwa ndugu zetu ambao wako nyumbani, well, bibi, unajua Maalim Abu, na nashindwa kutoa ushauri kwa mtu ambaye ameishi nyumbani amesettle, nashindwa kumshauri kwamba aje Ulaya au asije Ulaya, kwa sababu mimi mwenyewe ilifika muda nilichanganyikiwa, nilihisi kuondoka nyumbani vile vile ni biggest disadvantage, ushafahamu? Kwa sababu mimi kama mimi nilihisi kwamba labda kwa kiasi fulani ningekuwa na maendeleo vile vile mazuri kule kule nyumbani kuliko kuja hapa.
That's right, that's right.
Nilifikiri hivyo kuna kipindi, lakini tuseme kwamba opportunity zipo na nyumbani vile vile opportunity pia zipo, zipo nyingi tu, na nafikiri kwamba mtu isifike hadi kwamba ili ajisabilie roho yake, kama tunavyoona katika bahari, tunaona katika news kuna watu wako tayari manake kuingia katika mitumbwi, katika viboti, ku risk their own life, manake ushanifahamu, ku risk maisha yao.
Sana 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 na kuzuri.
Mimi nafikiri Ulaya isitafutwe hivyo. Ukipata opportunity, it's an opportunity, lakini katika ulimwengu wa utandawazi, mimi nawashauri ndugu zangu wa nyumbani kwamba waone kinachoendelea Ulaya, na Ulaya ujue kwamba maendeleo yake yashafika at the peak, maanake yamefika katika kilele. Kuna mingi yanahitaji kuendelezwa nyumbani kwetu Afrika, unifahamu?
Ndio.
Kwa kama utaiba technology, utaiba ujanja, utafanya biashara nyumbani. Wataalamu, mimi nimesoma international business katika masters yangu, wataalamu wanasema chances are so high kwamba unaweza ukatajirika Afrika kuliko kuishi Uingereza na Ulaya.
Naam, na nashukuru sana kwa kweli ambao Wanakuangalia watafahamu nini ambacho kile unachoongelea. Neno la mwisho, kwa sababu Maalim Sabri muda unatutupa mkono, labda kwa mwisho kabisa kwamba wewe ni maalim ambao unafundisha watoto kutokana na new technology hivi kwenye Zoom, kwenye nini, labda ni mwalimu wa nini na una wanafunzi wangapi katika kufundisha, ambapo wewe baadaye tutamalizia information zako na unapatikana vipi?
Na Well, mimi nafundisha masomo ya diploma mbali ambayo haya watu wanafanya NVQ as an NVQ assessor mbali, na vile vile nafundisha masomo ya dini. Ushanifahamu katika kwa kujikita katika masuala masomo ya NVQ yapo katika curriculum zetu za UK hapa, ambayo mtu akitoka kwenye college akitaka kwenda university akifanya level 5 akisha kufanya qualification hiyo and then ana top up one anakwenda university.
Wow. Wow.
Lakini katika masuala ya dini zaidi ni kwamba sisi tunafundisha, tunawapa watoto tunatoa ile wanaita religious illiteracy. Manake asiwe kuna mtoto azaliwa au amekulia ndani ya West kwa maana UK na Marekani alafu asijue dini yake. Kwa hivyo sisi tunampa solid foundation, tunampa msingi imara wa dini yake. Kwanza kusoma Qur'ani na hukumu zake, kuhifadhisha Qur'ani, lugha ya Kiarabu, fikhi, kwa maana kwamba aifahamu vipi kujitayarisha, vipi kusali, vipi kufunga, vipi kutoa kwa hiji, vipi kuishi akifika time ya kuoa, vipi ataishi na mke wake, vipi ataishi na mumewe, ushafahamu masuala ya biashara, atafanya biashara kwa mujibu wa Uislamu.
Wow.
Tunamfundisha historia ya Uislamu wetu, tunamfundisha mpaka historia alikotoka, kwa maana kwamba sana hususan East Africa, kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Ushanifahamu? Tunafundisha I mean Islamic sciences in general, historia ya Kiislamu mpaka tulipofika hapa, na tusijione kwamba sisi ni watu inferiors, maanake ni watu madhaifu kwa kuwa tumekuja nchi hizi.
Mashallah.
La, sisi ni watu ambao historia yetu inatuambia sisi ni watu, we are the great people. Sisi ni watu ambao tulitawala ulimwengu na mpaka leo inshallah tutaendelea kutawala, lakini kutokana na hitilafu tu za hapa na pale za baadhi ya watu ambao wanaojivalisha kofia au miamvuli ya Kiislamu wanakosea, na wao wanapofanya makosa tena ndio Uislamu huwa unakosolewa, kama tunafahamu masuala ya ugaidi na mengi mengineyo kama hayo.
Ndio.
Kwa hivyo tunafundisha mambo hayo na tunapatikana online inshallah, tupo na inshallah nitoe wito tu kwamba inshallah tujitahidi kwamba watoto wetu masala ya kusoma dini tusije tukayadharau na tukaacha mkono, kwa sababu ni muhimu sana.
Na tuende hapo hapo mwisho tu kwa mtu ambaye anakuhitaji sasa hivi, kama amesikia interview lakini anasema Maalim Sabri lazima niwasiliane naye kutokana naye ana watoto wake na anataka kufundishwa.
Well, mimi sina website so far, sina website bado, sijaunda hiyo website, lakini tunayo Shaqsy Foundation ambayo ipo through Facebook ipo, ambayo hiyo ndio sana tunajumuisha vijana ambayo tunafanya hizo training na kila kitu kwa kutumia Shaqsy Educational Foundation. Labda anaweza kai search hiyo online kwenye Facebook page yetu, na bado nimefikiria kufanya website lakini bado hatukufanya. Apart from that tunayo vile vile Ar-Rahman Community ambayo tunayo hapa, lakini mainly iko kwenye Facebook. Website ipo lakini haitumiki sana. Kwa hivyo tutafute aidha kupitia Shaqsy Educational Foundation au Ar-Rahman Community ambayo mainly hapa sisi tuna harakati vile vile za Ijumaa, kama tunaona kuna khutba zangu ambazo tunakwenda vile vile live every Friday. Tunasali Ijumaa pamoja na mimi vile vile ni mhadhiri mkuu, ni khatibu pale na ni imam vile vile pale, alhamdulillah nashukuru. Kwa hivyo tunazo activities hizo na tunazo activities za kila mwezi za fundraising, tunapika pamoja, tuna raise the funds, tuna activities vile vile za mashindano ya Qurani, watoto kusoma Qurani, hadithi na vitu kama hivyo, kumobilize watoto, kuwashajiisha ili wapende dini, kuwapa zawadi, kuwaraghibisha manake, ili na wao wajihisi kwamba ukifanya masuala ya dini vile vile unaweza ukawa mtu vile vile katika jamii.
Mpo na Instagram, mpo na Facebook na Twitter,
Tuko Twitter, tuko Facebook na YouTube vile vile mimi nayo, uki type Maalim Sabri nafikiri vile vile utanipata, nipo vile vile kwenye YouTube.
YouTube channel. Nashukuru sana kwa mkarimu sana kwa kushirikiana nasi katika kipindi hichi cha Share Your Story. Maalim Sabri, unakionaje kipindi chetu?
Mimi nahisi kipindi hichi cha Share Your Story ambacho ndugu yetu Bwana Abu yeye amekianzisha ni jukwaa muhimu sana, hususan kwa sisi watu wa first generation, watu wa kizazi cha kwanza, ili kusimulia masimulizi yetu ili tusiweze kusahaulika katika nchi hizi, kwa sababu kuna vizazi vilipita. Kama utakuja katika historia ya Uturuki, waliishi katika nchi baadaye wakasahaulika, hizi za West hususan waliishi nchi ya Germany.
Ikapita karne mpaka vizazi vyao vikaja vikachange mpaka vikabadilisha dini, na wakawa wanaona haya, wanaona aibu kwao kujinasibisha na Uturuki kule asili za baba zao, kwa sababu walikuwa hawakuwa na jukwaa kipindi kile, hapakuwa na mass media, pengine walikuwa hawakuandika katika magazeti au hawakuandika vitabu. Sasa sisi, mimi nahisi Bwana Abu, wewe umekifanya kitu kizuri, umeanzisha jukwaa ambalo sisi alhamdulillah tutalitumia kama ni sauti ya kujikomboa. It's a very good platform. Mimi nahisi kwa nitoe wito tu kwa ndugu zangu wote wenye asili ya Afrika Mashariki wajiunge na jukwaa hili katika kueleza matukio ya historia zao, na vile vile ili sisi kama wasikilizaji vile vile tuweze kujifunza kutokana na historia au historia za watu hao na vile vile kizazi cha pili. Na hili ndio lengo kuu. Lengo lenyewe sio kwamba tunapiga story, sio kupiga soga. Nafikiri Bwana Abu hukuanzisha hili jukwaa watu wapige soga, la, ili iwe ni good platform for the second generation, kizazi cha pili kifahamu kwamba walikuwepo wazee wetu hapa na hawa walijielezea na walikuwa na malengo kadhaa na walijaribu.
Kupiga soga, na sawa.
Kwa hivyo itakuwa ni mwamko mzuri kwao vile vile, nao waka pick up the story wakasema, ikiwa baba alikuwa na njozi ama ndoto za kusettle katika America ama Europe ama I mean Germany ama Asia, lakini hizi ilikuwa ni wanasema dreams from our ancestors. Manake hata President Obama nakumbuka nilisoma kitabu chake kinaitwa The Audacity of Hope and the Dreams from My Forefathers, Dreams from My Fathers, kwamba baba yake President Obama yeye alikuwa na dream, alikuwa na ndoto ya kuwa rais ndani ya nchi ya Kenya, lakini hakufanikiwa, lakini ndoto ile ilikuja kufanikiwa na nani?
Nchi yake yake.
Na mwanawe ambaye ni Kwa hivyo yale mambo kwa kuwa mzee aliyaandika na mtoto alikuja kuyapika, akayasoma, akayachukua, baadaye akaja akamsaidia President Obama naye vile vile kuwa na ule moyo wa kusema na mimi nataka kuja kuwa rais wa Amerika.
Mwanawe. Wow, wow, wow. Moyo kusaidia.
Kwa hivyo nasema kipindi hichi kiwe mwamko, kitoe mwamko kwa sisi sote wa Afrika na sote ndugu zetu kutoka Tanzania, ili tujiakisi, tujione kwamba sisi tuna thamani, tusijidharau na wala tusimdharau alioanzisha kipindi hichi, ili huenda kikaja kikatoa manufaa kwetu sisi na kwa kizazi kijacho.
Nashukuru sana kwa uwepo wako Maalim Sabri. Kwa kweli nimefurahi sana kama Swahili Villa TV ambao tupo katika kipindi hiki cha Share Your Story.
Asante.
Nimefurahi sana kupata mtu ambaye kwa kweli ni wajibu wetu kutafuta watu kama nyinyi na ambao mnafanya vizuri katika society zetu pamoja na jumuiya na kwa uwepo wako.
Asante bwana.
Kwa hiyo mimi ni mtangazaji wenu watu hapa hapa Abubakar Ahmed Shatri kutoka all the way Washington DC. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba mnyinyi mnatuangalia vile vile, na asanteni sana na tunawatakia kila la heri insha Allah. Asalamu alaikum.
Asante sana, kazi njema na Mungu akubariki. Asante. Salamu alaykum.
Asante sana. Alaikum salam.